Hoteli iliyo katikati mwa Mogadishu ambako watu wa ngazi za juu wanaishi ililengwa tangu Jumapili jioni na Al-Shabaab. Msemaji wa polisi ametangaza mchana wa Jumatatu Novemba 28 kumalizika kwa operesheni ya polisi ambayo ilikuwa imezingira hoteli hiyo. Idadi ya vifo ni angalau raia 8 kulingana na polisi. Operesheni ya kuzingira hoteli hiyo imemalizika katikati ya alasiri, ametangaza msemaji wa polisi akinukuliwa na shirika la habari la AFP. Operesheni hiyo itakuwa imechukua karibu saa 20. Msemaji wa polisi wa Somalia amesema shambulio hilo lilitekelezwa kwa karibu saa 21 na watu 6, na watano walipigwa risasi na mmoja akajilipua. Shambulio hilo lilianza Jumapili jioni kwa njia ya kawaida kabisa. Bomu lililokuwa limetengwa ndani ya gari lililipuka kwenye lango la hoteli hiyo kabla ya mmoja kati ya washambuliaji kufanikiwa kuingia ndani ya hoteli ambayo kawaida huwa na ulinzi mkali. Msemaji wa hoteli Hyatt msimu huu wa joto ilikuwa zamu ya Hotel Villa Rose, hoteli maarufu sana kwa maafisa wakuu na wabunge, iliyoko karibu na ikulu ya rais ya Villa Somalia ambayo ililengwa. Kulingana na afisa wa idara ya usalama ya Somalia aliyehojiwa na shirika la habari la AFP, washambuliaji walikwama kwenye chumba cha jengo ambapo vikosi vya usalama vilifanikiwa kuwatimua mchana. Idadi ya hivi punde inaripotiwa kuwa takribani raia 8 waliuawa. Polisi pia imeongeza kuwa shambulio hilo lilitekelezwa na watu 6. Watano kati yao walipigwa risasi na mmoja akajilipua. Shambulio hili jipya linakuja wakati Rais Hassan Sheikh Mohamud aliamua msimu huu uliopita wa kiangazi kushiriki katika vita kamili dhidi ya Al-Shabaab. Maporomoko ya ardhi yaliyosababishwa na mvua kubwa katika kisiwa kidogo cha Ischia nchini Italia siku ya Jumamosi yaliua watu 8 kulingana na ripoti mpya iliyochapishwa na mamlaka siku ya Jumatatu. Idadi ya hapo awali iliripoti watu 7 waliofariki dunia. Watu 4 pia bado hawajulikani walipo, kulingana na ripoti ya hivi punde iliyotolewa siku ya Jumatatu na wilaya ya Naples Kusini ambayo inaungana na Casamicciola Terme, kituo cha mapumziko cha wakazi 8,000 kwenye kisiwa hiki kilicho katika guba ya Naples. Serikali imetangaza hali ya hatari kwa Ischia, hali ambayo inatoa utaratibu wa kuharakishwa kwa kukusanya fedha na rasilimali, ikiwa ni pamoja na zile za ulinzi wa raia kwa uingiliaji kati wa haraka au kuanzishwa kwa miundo ya mapokezi. Zaidi ya waokoaji 650 wametumwa kisiwani humo kushiriki shughuli za utafutaji na uokoaji manusura wa janga hili ambalo pia limesababisha watu 5 kujeruhiwa na wakazi 230 wa kisiwa hicho kukosa makazi baada ya kuharibu nyumba 30.